Habari, mimi naitwa Teacher Mengi, ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza. Leo nakuletea masomo ya lugha ya Kiingereza kwa mtu ambaye anaanza kabisa, hajawahi kujifunza hata siku moja. Leo nakuletea greetings. Greetings ni muhimu sana katika lugha ya Kiingereza. Katika lugha yoyote lazima ujue greetings. Greetings maana yake ni salamu. Kwa maana salamu ndio jambo la kwanza kabla hujafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo leo nakuletea salamu kwa maana greetings. Katika lugha ya Kiingereza salamu zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna salamu ya asubuhi, salamu ya mchana na salamu ya jioni. Hizo ndio sehemu tatu za salamu. Narudia, salamu ya asubuhi, salamu ya mchana na salamu ya jioni. Lakini salamu ya jioni itabeba mpaka usiku, mpaka kutakapokucha. Kwa hiyo hii ndo greetings na hizi salamu ambazo tumezikusudia. Sasa tunaanza kuangalia. Hapa nimekuandikia questions na answers. Nimekuandikia maswali pamoja na majibu yake. Nadhani unayaona hapo maswali na majibu yake kama yalivyo hapo mbele. Cha kwanza kabisa unatakiwa kuangalia katika salamu na majibu yake, uwe makini sana nitakapokuelekeza. Tunaanza kuangalia swali la kwanza ni jinsi gani utaweza kumsalimia mtu asubuhi. Jinsi gani utaweza kumsalimia mtu asubuhi, kama ninavyoonyesha hapo. Tunaanza namba 1. Good morning. Good morning maana yake kwa Kiswahili habari ya asubuhi, au unaweza kusema habari za asubuhi. Yule utakayemuuliza utamuuliza good morning kwa maana habari ya asubuhi au habari za asubuhi, na yeye atakujibu good morning kwa maana ya asubuhi njema au habari ya asubuhi nzuri au habari za asubuhi ni nzuri. Mkikutana mchana utamwambia good afternoon. Ukimwambia good afternoon maana yake atakwambia habari ya mchana au habari za mchana. Wewe utakauliza utasema good afternoon, habari ya mchana au habari za mchana. Yeye atakayekujibu atakujibu good afternoon kwa maana ya mchana mwema au habari za mchana ni nzuri. Utakuja jioni. Jioni utasema good evening. Utaposema good evening maana yake utasema habari ya jioni au habari za jioni, na yeye atakujibu kwa kusema good evening kwa maana jioni njema ama habari za jioni ni nzuri. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri, lakini kuna ufupi jinsi ya kujibu pia. Kwa mfano anaposema morning atakuwa amemaanisha vile vile tu habari ya asubuhi, na yeye utamjibu morning. Kwa hiyo kama ataanza kwa ufupi kwa kusema morning, na unapaswa kumjibu morning. Upaswi mwenzie akikwambia morning, upaswi wewe kumwambia good morning. Lakini akikwambia good morning, na unapaswa kumwambia good morning. Kwa hiyo akikwambia morning, na utamjibu morning. Hivyo hivyo akisema good afternoon, na utamjibu good afternoon. Lakini akisema afternoon, na utamjibu afternoon kwa kifupi. Na yeye akisema good evening, na utamjibu good evening. Lakini akisema evening, na utamjibu evening. Nadhani utakuwa umenielewa katika sentence hiyo. Sasa basi, habari za asubuhi au hizi za jioni, watu wengi wanachanganya sana. Utakuta wanasema habari za usiku, mtu anakwambia good night. Good night sio habari za usiku. Salamu ya usiku ni good evening. Hata iwe usiku wa manane, kama unakusudia kumsalimia mtu unatakiwa useme good evening. Lakini kama unakusudia kumwambia mtu usiku mwema, au kwa Kiswahili kizuri tunasema alamsiki, pale ndo unaruhusiwa kusema good night. Haimaanishi unamsalimia, ila unamtakia usiku mwema mtu anapokwenda kulala kwa kumwambia alamsiki kwa maana ya good night. Tunakwenda swali lingine ambalo mara nyingi huwa tunatumia sana katika lugha ya Kiingereza. How are you? How are you? Narudia, how are you? Nini maana yake? Mzungu anapokuambia au mtu yoyote ambaye anajua lugha ya Kiingereza akikwambia how are you, anamaanisha haujambo au habari yako. Anataka ajue haujambo au habari yako. How are you, haujambo au habari yako. Sasa katika kumjibu kuna utofauti. Unaweza ukaanza na kusema I am, au unaweza kusema kwa kifupi ukasema am, lakini mara nyingi wenyewe huwa hawazitumii hizi am wala hizo I am. Wao wanajibu shortcut tu, how are you, atakwambia fine not bad. Umeona eh? Au akakwambia, ukimwambia how are you atakwambia very well, au ukimwambia how are you atakwambia pretty good, pretty good, pretty good. Kwa hiyo atakwambia hivyo. Au kwambia how are you atasema God thanks, namshukuru Mwenyezi Mungu. God thanks, namshukuru Mwenyezi Mungu. Au ukimwambia how are you atakwambia God helps, God helps, Mungu anasaidia. Kwa hiyo hayo ndo majibu, lakini pia ukatazwi kusema I am fine not bad, au I am very well, au I'm pretty good, au God thanks, au God helps. Hukatazwi kuanza na am, lakini mara nyingi wenyewe wanajibu kama hivyo ambavyo nimekuandikia hapo. Kwa hiyo turudie tena hapo. How are you? Fine not bad. How are you? Very well. How are you? Pretty good. How are you? God thanks. How are you? God helps. How are you? Pretty good. How are you? Very well. How are you? Fine not bad. How are you? God thanks. How are you? God helps. Nadhani utakuwa umenielewa. Nirudie mara ya mwisho. How are you? Fine not bad. How are you? Very well. How are you? Pretty good. How are you? God thanks. How are you? God helps. Nadhani utakuwa umenielewa katika majibu ya kukubali. Sasa tunakuja katika jibu la kukanusha. Kwa mfano hapo amemwambia how are you, haujambo, fine not bad, kwamba mimi mzima tu, si vibaya sana au siko vibaya sana. Lakini wakati mwingine unataka kumjibu jibu ambalo huna ujambo wewe, hauna ujambo, utajibuje? Katika negative answers tumeona hapa majibu ambayo unatakiwa kujibu kama hauna ujambo baada ya kusalimiwa how are you. Jibu la kwanza utasema not good. Kwa maana hii not good, na kama nilivyokuelezea mara kwanza, unaweza kusema I am ukaweka am ukaunganisha na hiyo not good. Kwa hiyo unasema kusema I'm not good, au unaweza kusema I'm so so, au unaweza kusema I'm hanging in there, au unaweza kusema I have been better, kwa kutumia how are you katika majibu ya kukanusha. Lakini wenyewe mara nyingi huwa wanatumia kama ambavyo mimi nimekuandikia hapo, how are you, haujambo. Kwa hiyo kwa katika kukanusha utasema not good, sina hujambo. How are you, haujambo, so so. How are you, haujambo, I'm hanging in there. How are you, haujambo, I have been better. Sasa unaposema not good, kwa maana si nzuri, hauna ujambo. Unaposema so so, wenyewe mara nyingi wanatumia so so kama hali yako haieleweki, kwa maana ni 50-50, kwa maana kidogo sio mbaya sana, lakini pia kuna hali ambayo si nzuri. Kwa hiyo 50-50, kwa maana 50 kwa 50, lakini hii imewekwa katika kundi la kukanusha. Lakini pia unaweza akajibu how are you, akasema I'm hanging in there. I'm hanging in there kwa maana ana mambo mengi, kwa maana da haujambo da bwana wewe ndugu yangu, sijui nisemeje, sijui niseme si jambo, sijui niseme sina ujambo, maana da juzi nitoka kuzika Morogoro, jana ile mgonjwa yuko Muhimbili, nimekwenda kumuona kule, hali yake si nzuri. Kwa hiyo da, yani sijui nisemeje, I'm hanging in there, kwa maana sina ujambo, lakini na mambo mengi sana, yani kwamba mazuri na mabaya yamechanganyika humo. Alkadhalika I'm hanging in there unaweza ukatumia kama alivyotumia I have been better. I'm hanging in there na I have been better zote zina maana sawa katika matumizi ya how are you katika kukanusha. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Sasa basi tunakwenda kuangalia matumizi ya maneno mengine katika salamu. Katika salamu tunakuta vijana wengi wanapenda kuongea lugha ya Kiingereza. Utakuta mtu anakuambia what's up, mwingine anakuambia what's new, mwingine anakuambia what's happening. Ni kweli kabisa, hii ni lugha ambayo inatumika na wenyewe pia, lakini kuna age ambayo unaruhusiwa kumsalimia mtu katika kutumia lugha hiyo. Kwa mfano hata sisi huku tuna lugha zetu vijana kuanzia miaka 18, 19, 20 mpaka 30 mpaka 35, wakati mwingine utakuta tuna lugha zetu. Kwa mfano mtu anaweza akaja, oya vipi, ni aje? Oya mambo yapoje mwanangu? Atakwambia baridi tu, vipi? Ah, mzuka. Mwingine atakwambia vipi mwana? Shwari hapo? Ah, shwari bwana. Mwingine vipi? Kwa hiyo hizi ni lugha ambazo pia wanatumia wenyewe kama native ambao wamezaliwa na hiyo lugha. Lakini pia najaribu kufafanulia hapa.
What's new? What's up? What's happening? Hizi ndo ambazo wanatumia vijana wa huko, lakini ukikutana na mtu labda official huko ofisini au huko na mtu ambaye unamrespect, utatumia tu how are you kama kawaida. Lakini ukiona level yako kijana mwenzio, basi utatumia hizi hapa. Kwa hiyo nisikilize vizuri jinsi gani zinatumika, sio mbaya kuzitumia na wala sio slang, ni lugha ambazo wenyewe, yani ni slang lakini ni zile ambazo wenyewe wanazitumia kama native, hawana shida yoyote. Kwa hiyo what's up, what is up? Hii what is up, lakini sisi tunasema what's up kwa kifupi. What's up, what is new kwa kifupi tunasema what's new. Halafu what is happening kwa kifupi tunasema what's happening. Kwa hiyo tuende kwa pamoja. What's up, what's new, what's happening. What's up, what's new, what's happening. Kwa majibu utachagua hapo mojawapo. Kwa mfano kwambia what's up, utasema nothing much. What's up, just the usual. What's up, all right mate. What's up, not so bad. Hayo ndo majibu ya salamu hizo. What's new, nothing much. What's new, just the usual. Nothing new, all right mate. Nothing new, not so bad. What's happening? Nothing much. What's happening? Just the usual. What's happening? All right mate. What's the happening? Or what's happening? Not so bad. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo utatumia majibu hayo ukiuliza kati ya swali mojawapo hapo, utachagua jibu lolote ambalo litakupendeza kumjibu mwenzio. Tunakuja kuangalia jinsi gani ya kutumia kumuuliza hali mtu ambaye hayupo, aidha awe jinsia ya kike ama ya kiume. Jinsi gani unataka kumuuliza hali mtu ambaye hayupo. Sasa tunaanza kuangalia kwa mtu ambaye hayupo, unataka kumuuliza bwana fulani hajambo. Tunaangalia katika lugha ya Kiingereza wanatumia how is. How is, kusema how is kabla hujaweka jina pale mbele. Kusema how is, ukiweka jina la mtu kwa maana unamaanisha huyo mtu hajambo, au huyo mtu ana hali gani, au huyo mtu anaendeleaje. Hivyo utasema how is Asha. Mimi nimejaribu kutumia jina la Asha hapa. Kwa hiyo unaruhusiwa kusema how is Asha. Asha hajambo. How is Mwajuma? Mwajuma hajambo. How is Khadija? Khadija hajambo. Kwa hiyo utaweka majina ambayo wewe yanakupendeza. How is Mwazani? Mwazani hajambo. Kwa hiyo utatumia jina la kike. Kusema how is, ukaweka lile jina unamaanisha hajambo. Au la hutaki kutaja jina lake lakini ni msichana, utasema how is she? Hajambo. Lakini ukishasema hivyo hajambo, kashajulikana ni mwanamke, kuwe na sababu kwamba nyinyi mnaulizana hivyo, kuwe mnatambua kwamba nikishasema how is she, yeye anatambua kabisa mimi namuulizia nani. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Labda mlishazungumza huko before, kwa hiyo kusema how is she, hajambo au ana hali gani, atakuwa amekwisha kuelewa. Kwa hiyo ukishauliza how is Asha, Asha hajambo, kwa hiyo jibu litafuata kama ifuatavyo. Akikuuliza kwa kutumia jina, utaanza kujibu kwa kutumia jina. Akikuuliza kwa kutumia nafsi, utaanza kujibu na wewe kwa kutumia nafsi. Kwa mfano, akikuuliza kwa kutumia jina, how is Asha? Asha hajambo, na wewe utajibu hivyo hivyo, Asha is good. Asha hajambo, au Asha is okay. Asha hajambo. Lakini akianza kwa kuuliza kwa kutumia nafsi, how is she? Hajambo, na utajibu she is good. Hajambo, au she is okay. Hajambo. Nadhani utakuwa umenielewa. Na kwa mvulana vile vile, how is Juma? Juma hajambo, au he is Mengi, how is Gaetano, how is Musa, au he is Saidi Yaya. Kwa hiyo utatumia how is Juma, kwa maana ukisema how is Juma, kwa maana Juma hajambo. How is Saidi? Saidi hajambo. How is Ali? Ali hajambo. Kwa hiyo utakuwa umemaanisha kumuuliza mtu kwamba huyu mtu je, hajambo? Kwa hiyo jibu atakujibu kama ifuatavyo. Akitumia nafsi na wewe utatumia nafsi, akitumia jina na wewe utatumia jina. How is Juma? Juma hajambo. Juma is good. Juma hajambo. Juma is okay. Juma hajambo. Akitumia how is he? Hajambo, utasema he is good, hajambo, au he is okay, hajambo. Lakini katika negative pia unatakiwa utumie kama ifuatavyo. Negative answers. Hapa tumeona majibu ya kukubali, lakini majibu ya kukanusha utatakiwa useme Kama ifuatavyo. Kwa mfano, how is Asha? Asha jambo. Na utaanza kusema Asha is not good. Asha hana ujambo. Asha is not okay. Asha hana ujambo. Asha is not well. Asha hana ujambo. Asha is not alright. Asha hana ujambo. Kuuliza how is Juma? Utasema Juma is not okay. Juma hana ujambo. Juma is not good. Juma hana ujambo. Juma is not well. Juma hana ujambo. Juma is not alright. Au akitumia nafsi atasema he is not good au he is not okay, he is not well au he is not alright. Na huku kwa msichana hivyo hivyo, how atasema how is Asha, how is she, atasema she is not good, hana ujambo, she is not okay, hana ujambo, she is not well, hana ujambo, she is not alright, hana ujambo. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri jinsi gani nimejaribu kukuelekeza ili upate kujua vizuri. Sasa mimi naitwa Mwalimu Mengi, napatikana YouTube, channel yangu inapatikana YouTube, ukiandika pale Mwalimu Mengi nadhani utanipata vizuri kabisa, video zangu utazikuta zote pale. Hii ni somo la kwanza kwa mtu ambaye anaanza kujifunza lugha ya Kiingereza. Ni somo la kwanza kwa mtu ambaye anaanza kabisa. Lakini katika video zangu kuna advanced English kwa wale ambao level zao ziko juu, utaona advanced English, kuna masomo ambayo yanahusu wale watu ambao wanasoma advanced, na vile vile utakutana na masomo ambayo yanahusu watu wa intermediate ambao watu wa kati, level ya kati, lakini pia kuna watu pia inawahusu watu ambao wanaanza kabisa. Kwa hiyo hili ni somo la kwanza kwa mtu ambaye anaanza kabisa. Channel yangu nimekwambia inapatikana YouTube. Pale YouTube andika tu Mwalimu Mengi, utakuta video zangu. Kisha kuta video zangu, cha kwanza kabisa jitahidi kusubscribe, nenda ka share kwenye magrupu yako, share pia. Usisahau kulike, usisahau comment zako, kitu gani kiongezwe au chochote ambacho unaweza ukani advise. Sina mengi zaidi, nakupenda sana mwanafunzi wangu. Usisahau kufuatilia somo linalofuata, somo la pili kwa mtu anayeanza kabisa. Utalikuta pale na somo la tatu, mpaka masomo yote utafikia mpaka level ambayo unaanza kuongea Kiingereza mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Kama una jambo lingine zaidi, utanitafuta kwa namba ifuatayo 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Narudia tena 0712 17 69 10. Thank you in advance for your good cooperation. I wish you the best of luck.